Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Hapo jana tumeshuhudia draw ile ya michuano ya AFCON ikifanyika na Tanzania tulikuwa tunasubiri kuona tunakwenda kuangukia kwenye mikono ya kina nani, na tayari tumekwisha kufahamu tupo katika mikono ya Morocco, tupo katika mikono ya Wazambia, lakini pia tupo kwenye mikono ya Wakongo, na sisi wenyewe Tanzania tuko pale tumetulia. Tumepata bahati ya kutembelewa na wachambuzi wa mchongo, niko nao hapa, takwenda kupiga maneno mawili matatu kujua wao wanaonaje bwana lile kundi, tunatoboa au maombi yalikuwa ni kufuzu, mambo mengine tusubiri burudani kwa wote. Jamani, mambo zenu kwanza.
Safi.
Ah, salama.
Mbona kinyonge? Salama?
Makundi
Haya hapo.
ya nayaona kuna kundi A, alafu kuna kundi B, na alafu kuna kundi F.
Kundi B, alafu kuna kundi F, Ndo ambayo amewafanya mmenyong'onyea namna hii.
Nyong'onyea sana.
Sana.
Si nani tulimtuma nani kwenda kuchezesha hii draw?
Nani alienda kutusimamia?
Akaenda.
Tumeona malegend wa mpira pale walikuwa wametulia pale, ndo wanachezesha hii.
Basi.
Yaani wawakilishi wetu kutoka TFF kwe.
Wawakilishi lazima walikuwepo kule.
Alikuwa ni kina nani hao?
Hawakuaga kaka.
Aha.
Walienda bila kuaga.
Kwanza angalia tu herufi ya kundi F. Shuleni huwezi kupata F walimu wakakufurahia.
Na
Tumeenda kuwekwa kwenye herufi inayotisha. Kwa nini hata tusingewekwa hata group Z
wapi kaka? Wewe ungeweka wapi?
Zaidi maanake sio mwisho.
Au huku hata D tu, D M?
Wapi? Wapi?
Algeria, Burkina Faso.
Algeria, Burkina, hao wabaya hao.
Tukiacha ile hata kundi A.
Kwa una Cote d'Ivoire.
Tuache hata kundi B.
Mlitazame jinsi zilivyo na kutoboa. Kundi E.
Kundi C.
Senegal, Cameroon unatoboa hapo. Guinea, Gambia unatoboa.
Kaka, tuangalie kundi ambalo tunaweza tukakaa.
Angalau ile hapo.
Burkina Faso mmesahau alikichafua.
Au angalau tunawaweza kidogo.
Angola kaka, kuna Angola.
Haina shida.
Tunge survive kidogo.
Algeria walitupiga goli 7. Ndio hao
Kwani hamna kundi lingine nani CAF wanaweza wakalianzisha?
Makundi mwisho F.
Lipo litaanzishwa baadaye. Yaani baada ya hapa kuna makundi yataanzishwa kwenda nyumbani.
Kwa hiyo Tanzania
Hilo tulitegemee sana.
Si ndio naliomba hilo.
Sababu hili linatisha. Morocco ukifuatilia vizuri ndo timu ya taifa iliyosumbua kwenye michuano ya kombe la dunia.
Mpaka anaijua vibaya mno.
Anaijua vizuri.
Hatomsahau Amrabat alichomfanya.
Amrabat anacheza Manchester United toba, na anaanza kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho.
Na yeah.
Amrabat.
Mimi kwa mtazamo wangu kwenye hili group F, tusipokaa makini inaweza likaisha kama lilivyopangwa.
Jana mlimuona Mayele baada alivyokuwa anashangilia ile draw akanafanya. Mlimuona?
Kwa sababu aliona Kitonga.
Tonga ni nani?
Yaani sisi drone nyingi sana kwa sababu beki ya Tanzania kisu haswa. Tunakosa tu watu wa kucheka na nyavu.
Yeah.
Yeah.
Tunakosa wakina Mayele.
Tunamkosa mtu kama Mayele
Hapana, mimi niko kinyume na wewe. Tuna Mzize.
na
Mzize ni mshambuliaji mzuri sana wasipomloga.
wasipomloga. Na
Kwa hiyo kinachokosekana tu ni mashehe wa kumwombea kabla hajaingia uwanjani. Sijui umeshanielewa. Lakini pia sio kinyonge. Kwenye hili group tunaweza hata tukicheza na Morocco lazima, hata tusipofunga lazima tuwakosekose Morocco. Hata kama ikitokea umetufunga, ni lazima tutawakosa kosa.
Kosa kosa zile
Kwa hiyo inaweza ikatusaidia pia.
on target lazima zitapatikana.
Sio lazima on target. Hata ukifika nusu mstari afu kapiga shuti likaenda pembeni kwenye likamgonga refa.
nikamgonga refa.
Kwenye timu tuna Kibu Dennis, atakimbia, atadondoka.
Ni mafanikio kwa Tanzania hayo.
Kwa hiyo ni kundi ambalo linatashwishwe. Tukijikaza Kongo tunamfunga kama Mayele asipocheza.
Mayele mara nyingi achezaji.
Achezaji. Kwa hiyo alikuwa anashangilia ili iweje sasa.
Ni si Mkongo na anawajua Tanzania, kocha anaweza akampanga kwenye hiyo mechi na Tanzania kwa sababu anawajua vizuri.
Sasa hapa cha kusaidia tu wa Kongo walio kwenye timu ya taifa wanaocheza ligi ya Tanzania, tuanze kuwachezea alafu. Hii inaweza ikatusaidia.
Kwani wangapi ndio ambao walitoka timu ya taifa?
Kuna nani na nani?
Mayele ndio alitoka timu ya taifa, Inonga.
Sasa hivi achezi Inonga tayari Inonga achezi, yuko pancha.
Ameitwa safari hii yupo.
Kwa hiyo anaenda kucheza akiwa na magongo.
Amepona.
Ameshapona? Sasa Zambia chama.
Kina Boali hawapo, wakina Musonda.
Hata hivyo na sisi tuna wachezaji wanacheza nje ya nchi.
Nje ya nchi. Ndio, sio nje ya nchi.
Kuna Samata.
Sio nchi ya nje. Umeelewa hiyo?
Kuna Samata kaka.
Nje ya
Kuna tofauti kati ya nje ya nchi.
Nchi za nje.
Yeah.
Lakini kuna Samata, kuna yule Novatus.
Beki kaka, tuna shida na mshambuliaji.
Si Msuva. Msuva akisaidiana na Mzize.
Yeah.
Huoni kuna kosa kosa nyingi hapo?
Kwani hawajachukua hata mmoja wa EF?
Wa EF. Sasa hamna Yanga au mkaka? Humu hamna Yanga. Yaani humu ungekuwa labda hizi ni Yanga hizi.
Si Mayele yuko pale, Musonda yupo na nanili na Zambia. Mayele pia
Na Msonda yuko Zambia?
Changamoto.
Zile mbio zile.
Hapa Zambia kuna Msonda, kuna nani mwingine anayecheza Yanga?
Chama. Musonda ndo peke yake.
Msonda peke yake? Basi hapa tutafute beki yoyote wa nani? Wa EF. Akamkabe Msonda.
Ile group ukiliona hivyo unaweza kujua group liko serious sana. Na unaweza ukaiona Tanzania tunashika mkia, kitu ambacho ni kweli.
Ukilitazama unaona
Ukiliona ile group lilivyopangwa unaweza kuhisi liko serious sana. Na Tanzania unaiona kabisa inashika mkia, kitu ambacho ni kweli.
Na mimi kuna vitu najiuliza. Hawa walikuwa wakipanga group walikuwa wanafikiria nini? Kwa mfano tumekubali kuingia group F. Lakini kuweka huyu akae huko juu afu huyu akae huko chini walikuwa wanazingatia nini?
Kiwango.
Si kiwango, yani sisi ukiangalia.
Mimi nikajua herufi. Sasa zaidi singekaa huko chini afu T kakaa hapo.
Na hiyo D ingetangulia hapo juu basi.
D ingekuwa kumbe ni viwango.
Na EF labda ndio wewe hujajua kwa nini niko pale. Kipindi tunacheza na Algeria tulifuzu, lakini tulikuwa na ball position ya 29, kitu ambacho ni F. Kwa hiyo walituweka kwenye F moja kwa moja wakijua sisi ball position zetu ni Ni F.
F.
Tukijitahidi sana 29, 18, 10 na ngapi.
Na huyu naye akushiriki kombe la dunia akashushwa kwenye F, DR Congo.
Congo.
Akashushwa kwenye F.
Ila huyu tunamudu.
Congo.
Huyu tunaweza tukamudumudu.
Na huyu.
Na Zambia.
Sawa, yeah.
Hapo kujuu kwa
hapa. Hapa yani kama kuna namna yoyote. Waarabu hawalogeki. Sisi tunafanya.
Amrabati.
Mbona Ahali alirogeka hapa?
Nani?
Kwani Al Ahly anacheza Amrabati?
Hachezi.
Sasa Amrabati anakaba beki za dunia. Hapa dawa tu ni hefu. Tuulize hefu.
Mimi nilivyoangalia makundi. Kila timu ambayo imeanzia kuandikwa juu imeshafuzu hatua ya makundi.
Kwa hiyo
nyingine ipi?
Siangalia hapa.
Msimamo unabaki hivyo hivyo.
Senegal,
Cameroon,
Algeria,
Algeria na iliyowekwa mwisho na wao wanajua sio.
Ngoja tuanze group ile hapa mwisho hapa Guinea Bissau.
Guinea Nitajie mchezaji mmoja. Mozambique.
Kina Miquissone kwa hiyo hapa hawezi kuvuka.
Yaani majirani zetu kabisa ni na wamewaweka hapa ili baada ya muda tupigane simu tuondokeni wanetu.
Afrika Mashariki Ndege moja.
Ndege moja tu.
Ndege moja. Hata kwa miguu unajua wanachanja mbuga.
Sio mbali. Sio mbali.
Gambia.
Gambia.
Angalia hapa.
Afu Gambia inaendana na Gambosh. Kwa hiyo yani kuna namna tunajikuta tuko pamoja. Angola. Angola ndo anaweza akaruka kakaa hapa afu huyu akaja huko.
Hawezi kuruka kaka.
Hawezi.
Yaani uzuri kwenye mpira. Mpira hamnaga mambo ya kuruka. Yaani walivyokuweka hapa, Watu wamesomea mipira.
Mbona EF karuka?
Wamecalculate average ya ball position. Hao wanafikiaga E F hivi. Yaani hizi ziko sawa kabisa hizi. Hamna haja ya kulalamika.
Hapo kwa South hapo vipi? Hapo kwa Mali na South Africa hapo ile group. Hauza wakashushana.
Ni ngumu sana.
Mali alishachukua kombe la Afrika ukumbuke.
Sema bora
South Africa alishaandaa mashindano ya kombe la dunia. Lakini hakuna kokote alishawahi kwenda. Kwa hiyo wamemweka hapa ili kwamba ikitokea huko hapa, isipotokea utabaki hapa hapa.
Unajua
moja ya vitu ambavyo Watanzania hata tuna shida. Lengo letu lilikuwa kufuzu. Hao mengine wanatusurprise.
Hao mengine
wanatuchanganya.
Wanatuchanganya. Yaani sisi tulikuwa tunafuzu.
Yeah.
Tulipofuzu si tuliitwa kabisa tukaenjoy, tukapewa na hela na nini.
Wakatuingiza kwenye makundi.
Tumemaliza biashara yetu.
Huko kwingine Hapo unajua mwenyeji anapoandaa mashindano haya wawe kuna historia nyingi.
Huko kuzalilishana.
Mfano Qatar walikuwa wa kwanza, timu ya kwanza kuondolewa kwenye michuano ile ya kombe la dunia ndio walikuwa wenyeji. Hapo kwa Tanzania vipi hapo?
Mwandani wa mashindano
Kwani yani sio sisi.
Hapo si nili waandaji hapo si Tanzania tupo hapa, moja ya waandaaji wa AFCON.
Yanapigiwa wapi?
2027.
Umenishtua. Sasa nikawa najiuliza ataenda kuchezewa Chamazi.
Ile Ile 2027 sawa. Walifanya hivyo kwa sababu kuna wale madogo ambao Watanzania wanacheza Ulaya, wale vidogo vidogo vile vinani vile vibaraka vinani.
Wale madogo wale sasa hivi
Ndio wameandaliwa.
Kaka nikukumbushe Baraka sasa hivi ni Mfaransa.
Kwa sababu Tena.
Kaka. Ni Mfaransa. Sisi tunamiliki kina Baraka Majogoro, wale ndio wetu.
Kina Baraka Mpenja.
Lakini Baraka Sefu, Baraka Mpenja, Baraka Majogoro ndio wetu. Kina Baraka Sefu kaka ni Wafaransa.
Baraka Sefu aliitwa kwenda kutumikia timu ya nili ya taifa ya watoto ile ya Ufaransa.
Ya Ufaransa.
Kwa mpaka sasa hivi hatuko naye tena.
Hapo hivyo ubashiri wenu ni upi? Group F.
Group F.
F mpaka sasa aliyefuzu ni mmoja.
Kaka anatuchonganisha.
Mimi nasema ukweli, liwalo na liwe. Huyu ndo kafuzu Wa kwanza.
wa kwanza.
Hapa tutakanyagana sana.
Hapo kwa Kongo na Zambia.
Mimi nakwambia kambi, mimi naomba tu kambi ikawekwe Mbarali. Kambi Taifa Stars wa Watokee Mbarali pale.
Waende Mbarali.
Hawa mtoto watashangaa.
Kwa hiyo Tanzania tunabaki nafasi yetu hapo jinsi tulivyo hapa. Zambia na Kongo watapigana wenyewe, watajua wenyewe. Morocco ameshafuzu.
Kama mazoezi yatafanyikia Kariakoo, tutabaki hapa hapa. Leo yakifanyikia Mbarali, tunaweza tukasogea tukaja huku hivi kwenye hizi nafasi.
Nafasi ya kufuzu tunayo.
Tunayo.
Tunayo kabisa, kubwa sana.
Kama tusipopewa zawadi za viwanja. Tukipewaga viwanja huwa tunabaha, tunashindwa kucheza.
Tunawaza ujenzi.
Tunawaza ujenzi. Ujenzi ni gharama.
Gharama kubwa sana.
Kubwa sana. Kwa hiyo mtu anakuwa unawaza, yani nicheze cheze mipira hapa kuna ujenzi unanitegemea. Kwa hiyo
Bwana, asanteni sana.
Shukrani sana.
Asanteni sana bwana. Karibuni sana hapa Kishamba TV na hizi ndio ofisi zetu, naamini mmefurahi, mmeenjoy.
Sana. Sema mimi niko na swali kwa Kishamba Media, Kishamba TV. Nyie mnaona Taifa Stars ikifuzu au ikienda wapi?
Tunafuzu.
Au ikifukuzwa.
Yaani hapa sasa unaongea kwa niaba ya ofisi.
Kwa niaba ya ofisi.
Jibu unalolitoa, aidha utaipandisha ofisi au uishushe. Taifa Stars inafuzu au haifuzu?
Inafuzu.
Usipofuzu.
Isipofuzu ni mipango ya Mungu.
Vingine usimwachie Mungu wakati unacheza wewe. Kwa nini umwachie wewe?
Lakini Mungu
Ndio unaenda uwanjani alafu unataka umwachie Mungu. Taifa Stars inafuzu.
Tunamaliza nafasi ya tatu.
Sasa hapo unakuwa umefuzu au umefanyaje?
Haujafuzu.
Maana yake ni kwamba
tumerudi nyuma. Malengo ya sasa
ulikuwa unaenda pazuri hapo tuna
Malengo ya sasa sikufuzu. Basi tumesha nafasi, tumeshafuzu tayari. Malengo yametimia.
Kwa hiyo ndoto tumetimiza.
Tumeshatimiza, kilichobaki huko hivi tumwachie Mungu.
Kwa hiyo ile ndege inayoenda isirudi, wasubirie irudi nao.
Ndio.
Sawa.
Hapo vizuri.
Kama ndege itawasubiria sawa.
Bwana, karibuni sana bwana. Nilikuwa na wachambuzi wa mchongo na kama ambavyo unatazama wenyewe wametoa zile bashiri zao na wakalitazama lile grupu, tashwishi zimekuwa nyingi kweli kweli. Taifa Stars tuombe, maombi yaongezeke. Lakini kubwa zaidi ni kwamba malengo yalikuwa ni kufuzu. Hayo mengine mipango ya Mungu. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Langu jina ni Teddy Teno, nilikuwa na wachambuzi wa mchongo. Tunakutakia siku njema. Nyuma ya kamera ni Bwana Claudio, mtu chuma kabisa, amepoa. Tajiri, hana shida. Kwa herini jamani. Karibuni pia.
Kwa heri sana.
Haya.